Kwenye line niko na Lulu Diva. Na unajua kwamba Lulu Diva inasemekana kwamba wana undugu kwa sababu kuna huo ukaribu yeye pamoja na Idris Sultan. So leo tunatamani kujua vitu vingi ambavyo pengine hatuvijui kutoka kwa Lulu Diva kumuhusu Idris Sultan. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani sana kukijua kutoka kwa Lulu Diva ni undugu au ukaribu wa kwake yeye pamoja na Idris Sultan uko vipi? Tuanzie hapo.
Hey, naitwa Lulu Diva, Diva Divano, the sexy lady. Mimi na Idris Sultan, ndugu wetu ni wa baba mkubwa na baba mdogo. Baba yake ni mkubwa kuzaliwa kwa upande wao. Babangu anafuatia, akitoka babake Idris anafuatia babangu. Kwa hiyo babake, since babangu mimi amefariki, kwa hiyo nimekuwa nikilelewa na baba zangu wadogo na babangu mkubwa ambaye ni baba yake Idris. Na babangu mimi alifariki kipindi ambacho nasoma shule ya msingi, kwa hiyo tokea hapo nikawa nalelewa na baba zangu wadogo, shangazi zangu, babangu mkubwa ambaye pia ndo babake Idris. Ya, huo ndo ndugu wetu jinsi ambavyo ulivyo. Lakini pia ukiachana na undugu ambao tuko nao, ni pia ni kaka kwangu, lakini pia amekuwa kama rafiki, amekuwa ni mshikaji wa karibu sana, amekuwa ni mtu ambaye anything happen itakachotokea kwangu, kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya, lazima nitamfahamisha. Niwe na mahusiano atajua, akiwa na mahusiano nitajua. Tumekuwa ni watu wa karibu sana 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 sana.
Okay, so in case ulikuwa hujui ukaribu au undugu wa Lulu Diva na Idris Sultan ameshatuchana kuhusiana na hilo, lakini tutamani pia kujua katika ukuaji wake alikuwa ni mtu wa aina gani?
Bahati nzuri au mbaya, mimi sikukuwa na Idris, yani tukakuwa hivi tuko pamoja. Kwa ni watu ambao tulikuwa tunakutanaga, na hata wakati ameshakuwa amekuwa ni mkaka, kila mmoja wetu anajielewa, mimi nimejielewa, yeye anajielewa. Ni mtu ambaye anapenda sana masiara, ni mtu ambaye anapenda utani, na pia ni mtu ambaye ana misimamo yake. Yani ni mtu ambaye akikwambia hiki sitaki, ujue hata kama ukikaa miezi miwili mitatu ukimwambia tena, labda nafikiria atakuwa kabadilisha mawazo tena, anastiki katika kile ambacho anakiamini. Kwa hiyo ni mtu wa design hiyo. Alikuwa ni mtoto mtundu sana. Ni mtu ambaye pia haogopi. Wakati tunaogopa vile baba mama si nini, yeye alikuwa kidogo sio muoga, anaweza kusema chochote ili mradi tu anakuzea. Yeah.
Ah, okay, sawa. Unajua kwenye maisha ya kila mmoja kuna vitu ambavyo tunavifahamu actually kwa upande wa Idris Sultan kwamba ni mtu wa utani sana kwenye mitandao ya kijamii, anazingua sana. Tunatamani kujua pia kwenye maisha yake ya kawaida nje na the way tunavyomuona ni mtu wa aina gani?
Ninavyomjua Idris nje ya mitandao ya kijamii na mambo mengine mengine, Idris ni mtu mwenye upendo, mtu ambaye anajali sana, lakini pia Idris ni mtu ambaye anajua kudekeza. Pia ni mtu mwenye imani sana, anasali sana, anamjua sana Mungu. Ni mtu mwenye hekima, busara, ambaye akikosea shindwi kukuambia samahani au akajutia kosa lake. Ni mtu ambaye anapenda kuambiwa ukweli. Ni mtu ambaye pia anapenda kujishughulisha na vitu vya jamii, anapenda wenzake, anapenda watu, si mtu mwenye dharau wala majivuno.
Okay, lakini kila mmoja huwa akikasirika au akiwa hana mudi kuna sign anakuwa nazo. Kwa upande wa Idris Sultani akiwa amekasirika huwa anakuwaje?
Tokea amekasirika, kwanza kabisa hataki kuongea na wewe, anakuwa na apokei simu za mtu, anakuwa hataki kukutana na mtu, hataki kwenda ofisini, hataki kufanya chochote, anachotaka ni kuwa peke yake. I don't know akiwa peke yake anafanya nini sasa, lakini anapendaga kukaaga peke yake akiwa amekasirika, au anapenda kusafiri. Kuna wakati alikuwa hayuko sawa, akasafiri akaenda zake kukaa Zanzibar, akakaa maybe for the 2 weeks, sijui 1 week alikaa Zanzibar. Kwa hiyo au saa zingine anasafiri aenda kwenda South Africa wherever, ndio vitu ambavyo naona mara nyingi akiwa hayuko sawa anafanya. Lakini mara nyingi sana ananiambiaga nikiwa nimekasirika napenda kujipa time mimi mwenyewe. Na hata alipopata matatizo hakuanza tu akaenda ofisini, alikaa kwanza nyumbani kwa muda wa maybe kama 1 week ndo alikaa, ndo akaanza kwenda tena ofisini. Sasa hizi ndo amerudi ofisini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapendaga kupata time yake mwenyewe kwanza, ajitafakari, ajue why nini, apumzishe ndani yake, sio ile kwamba atakasirika, atafanya vitu vya ajabu. No, no, no. Anapenda apate time yake yeye kama yeye.
Okay. Akiwa amekasirika anapenda kupata time yake kama yeye, lakini yani hana baby, yani kwamba kae naye amliwaze and all that. Anyways, Idris akiwa kwenye mahusiano mapya huwa mnamgundua vipi kama watu wake wa karibu?
Idris amekuwa hana mahusiano kwa muda mrefu kidogo, amekuwa yuko single, lakini ninamjuaga kwa sababu sinatembea kwake, naendaga kwake.
Tunawasiliana, tunaongea mambo yetu ambayo ni ya ndani, tunahadisiana vitu vyetu. Kwa katika kupiga piga story tunaambiana mwisho wa siku kwamba okay, me I'm dating now, na mdate fulani, au kama hajulikani na date msichana atanionyesha picha. Ndo yani yale maongezi ya kishikaji. Mimi as I said kwamba ni kakangu, lakini ninayo room ya kuweza kuongea chochote kwake. Amenitengenezea mazingira kwamba nisimuogope as kama ni kaka. Sasa yani siwezi kumwambia chochote lolote. Amenipa ule uhuru kwamba anaweza kumwambia chochote na anaweza kaniambia chochote. Cha msingi tu tunaishi katika misingi ya kuheshimiana.
Unajua kwenye mapenzi bwana au kwenye mahusiano kuna ups and downs, au sio? Na kila mmoja najua alishawahi kupitia maumivu ya kutendwa kwenye mahusiano. And natamani pia kujua kwa upande wa Idris ni mahusiano yapi ambayo alishawahi kumtesa zaidi na ilikuwa kwenye kitu gani haswa?
Mahusiano ambayo yameshawahi kumtesa Idris. Okay, mahusiano yameshawahi kumtesa Idris nadhani ni mahusiano ambayo alidate na WEMA Sepetu. Mahusiano ambayo yeye mwenyewe akiwa analalamika labda WEMA amemkosea. Na mahusiano mengine ambayo yameshawahi kumtesa Idris ni SAMANTHA ambaye yuko Big Brother. Ni mwanamke ambaye naweza nikasema katika wanawake ambao Idris anajutia kuwapoteza ni SAMANTHA, na ambaye mimi natamani hata mpaka leo angedate naye, au ambaye atokee mwanamke ni ambaye ni mchaguliwa kuwa naye, basi ningetamani sana awe na yule SAMANTHA.
Wifi sasa kashasema anatamani kaka yake awe na SAMANTHA. So nadhani Big Brother, yes.
By the way, walikutanaga kwenye Big Brother.
Nadhani kila mmoja anakuwa anafahamu mahusiano yao yalivyoanza kama ulikuwa unafuatilia Big Brother. Kwa upande wa ndugu zake wa karibu au watu wake wa karibu, huwa ni vitu gani ambavyo mara nyingi sana Idris anaviongelea?
Inategemea anaongea akiwaga na rafiki zake au ndugu zake, akiwa na watu wa karibu, inategemea na mada. Unajua anavyoongea labda na baba ni tofauti anavyoongea na shangazi, anavyoongea na nani, atakavyoongea na mimi ni tofauti atakavyoongea na mdogo wetu mwingine Atibu, atakavyoongea sijui na nani. Yani kila mtu ana ile kuongea naye kutokana na jinsi ambavyo wamezoeana. Na pia kidogo Idris ni tofauti na mimi. Mimi kidogo najihusisha husisha labda mambo ya familia, kuna sijui kikao cha familia, sijui kuna kitu gani nitaenda. Unajua watoto wa kike tumeumbwa kuwa positively, tumeumbwa tuwe hivyo. Kwa hiyo ni mtoto wa kiume kidogo anakuwa ni mgumu kukutana na ndugu, ni mgumu vitu kama hivyo. Lakini ni mtu ambaye anapenda familia, anapenda ndugu zake, lakini si mara kwa mara ambao atakaa nao na kuongea nao sana kama labda the way ambavyo nafanya au ndugu wengine ambao wanafanya. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho katika maisha yake huwa anaongelea mara kwa mara kukijutia?
Vitu ambavyo anajutiaga mara nyingi nikiwa namsikiliza, anajutiaga vitu mbalimbali, inategemea. Lakini japokuwa sio mtu ambaye anajutiaga, ila ni mtu ambaye labda tunaweza tukakaa tukaongea, lakini hapa nilibugia au hapa ilikuwa ni hivi. Mara nyingi huwaga anajutiaga labda marafiki ambao ashakuaga nao ambao hawakuwa labda na ushauri mzuri wa kumuelekeza, hata ilipelekea hela zake zikawa zimeteketea. Kitu kingine ambacho mara nyingi huwa anajutiaga ni mahusiano ambayo ashakuwa nayo yakawa exposed. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi vingi tu, lakini life goes on.
Sasa Lulu, turudi hapo hapo kwenye upande wa mahusiano. Kwani ikitokea Idris ameumizwa, reaction yake huwa inakuwa vipi?
I said kwamba akiumiaga kinini, akitokea maumizwa anakuwa mnyonge sana, anakuwa mpole. And sitamani hata kumuonaga akiwa katika hali hiyo ameumizwa au amejisikia vibaya, cause hawi sawa. Yani siwezi kuelezea nini, lakini ukimuona yani unamuona kabisa ni kama ni mtu ambaye anakuwa ana mawazo mengi, anakuwa tu mpole sana kupitiliza. Yeah.
Kwa mfano mimi ukiniuliza nikiwa kwenye maisha ya kawaida au maskani vitu gani huwezi kunikuta kabisa nafanya, ni kwenda club.
Do.
Ni kwenda club, yes. So kwa upande wa Idris akiwa kwenye maisha yake ya kawaida ni vitu gani huwezi kumkuta kabisa anavifanya?
Maisha ya kawaida Idris siwezi kumkuta eti anafanya mambo ya show off, sijui afanye vitu kwa ajili ya kuonyesha watu. Lakini pia katika maisha ya kawaida huwezi kumkuta Idris anajiexpose kwenye vitu vyake personal. Ni mtu ambaye anapenda sana maisha yake yawe very private. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo pamoja na ni mtu maarufu, lakini pia kuna baadhi ya mipaka ambayo amejiwekea katika maisha yake na misingi ambayo mwenyewe anaiangalia. Lakini pia katika vitu ambavyo unaweza kumkuta Idris anavifanya, labda kujichanganya changanya na makundi mbalimbali, anaga hiyo tabia. Umkute labda amekaa na makundi haya, labda ukitaka kumpata Idris nenda kijiwe fulani au sehemu fulani. Ni vitu ambavyo yeye mwenyewe tu binafsi hapendi.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.